Am I stupid or naive for actually waiting for Raila to resurrect today?
Mimi bado niko kwa kina Amolo, bado naamini ule mzee. Wacha ningoje mpaka saa 6, wacha tuniamini, alisema atafufuka.
Kifo chake Raila Oginga Odinga kiliwashangaza wengi kwa sababu ni kitu ambacho Wakenya na nchi za kimataifa hawakuwa wanatarajia kwamba kitatendeka that soon, kwa sababu alikuwa mwenye afya sana na ni mtu ambaye amechangia pakubwa katika nchi ya Kenya. Amekuwa miongoni wa wale ambao walifaitia demokrasia na pia kushape Kenyan politics. Yaani amefanya mambo makubwa sana kuunganisha Wakenya, na kifo chake kimefanya Wakenya kutoamini kwamba Raila Oginga Odinga ameenda kabisa for good, na wale ambao wako na that thoughts ni kama AZZIAD Nasenya na Omosh One Hour ambao waamini kwamba Raila Odinga ameenda kabisa na akazikwa, hatutaimuona kabisa. Na kulingana na hawa wawili wanasema kwamba waamini kwamba Raila Odinga amewacha, na ilichangiwa sana na utabiri ambao Prophet Mark Osinde aliweza kusema pale, ambapo alisema kwamba Raila Odinga atazikwa, yani ataresurrect, na ikafanya Omosh One Hour kuwa pale hadi usiku wa manane akingoja kwamba Raila Odinga ataresurrect, kwa sababu ni mwanasiasa ambaye amemfanyia makubwa hadi mahali ambapo Omosh One Hour amefika ni kwa sababu ya baba. So hizi sentiments ambazo huyu nabii alisema pale bado zimekuwa zikingojewa ziweze kutimia, na wengi wanangoja kwamba ataweza kuresurrect kwa sababu ni mwanasiasa ambaye amefanyia pakubwa. Na maybe huyu nabii alikuwa akitoa unabii kivingine kwa sababu kuna mwanadada fulani aliweza kujifungua mtoto mdogo na akaweza kumname Raila Oginga Odinga. Maybe inaweza kuwa Raila Odinga ameweza kurudi kwa huyo, yani amerudi kwa njia ya huyo mtoto. Wacha tuweze kusikia jinsi ambavyo Omosh One Hour na AZZIAD Nasenya waliweza kusema pale.
Am I stupid or naive for actually waiting for Raila to resurrect today? I'm not going to lie. I've been asleep almost the whole day. I was waking up in bits and whatever it is. And tell me why the first person I talked to at like 5 p.m. when I got up, I was like, did Raila resurrect? He laughed at me. And that prophet said he was going to resurrect. And I know it's not possible, but Jesus resurrected, and we've had stories whereby people die and then they resurrect. So in my head, yesterday when I saw the video of that prophet saying how he was going to resurrect today and resurrect with the rest, resurrecting with the rest was stretching it. He was reaching. I laughed at that bit. I knew it can happen. But deep down in my heart, I was just like, God, could you just do this? You just show us that this is possible, just surprise us or something. And I was actually waiting and anticipating because I do know that there will come false prophets and true prophets and whatever it is. I was hoping this one was going to be real. But that tells us something. Never believe everything you say. Just because it's from a man of God, don't mean it's the truth. Anyways, rest in peace, Joey. Damn. Yeah. Sometimes they don't hit you until he's under the ground. He's 6 feet under. This is a man, in my family, I've grown up hearing him. I've grown up, my grandparents, my dad, my homestead, he's been talked about. And I've seen what he's done for our country. Anyways, that's it.
Mimi bado niko kwa kina Amolo, bado naamini ule mzee. Wacha ningoje mpaka saa 6, wacha tuniamini, alisema atafufuka. Mzee bado nakuamini mpaka saa 6, bado niko tu huku tu Kang'o ka Jaramogi, huku penye baba yake alizikwa, hapa ndio niko nangoja fufuke. Sitoki Bondo mpaka fufuke, mpaka fufuke. Naamini wazee, tuliambiwa kitu yenye mzee anaweza ona Wewe huwezi ona. Sasa mzee ameona Raila atafufuka. Na ngoja hapa Bondo, niko sitoki. Acha nione kama bado atafufuka. Acha ningoje tu mpaka saa 6 ndio nitajua kumbe mzee ameenda ya ukweli. Ndio nianze kuongea. Bado siwezi ongea, bado siamini, naamini ule mzee.